Ya okay, habari ya leo tena ndugu mtazamaji wa True Sound. Leo nitakwenda kukuonesha namna ya kufanya mixing yenye ubora, yenye kueleweka. Wewe utanifuatisha hatua kwa hatua ukitazama nini kinachoendelea. Usiskip video, angalia mpaka mwisho, utajifunza kitu hapa. Najua anayeangalia hii video ni mtu anayependa kufanya kazi hizi. Na pia kama unavutiwa na kufanya kazi hizi, pia tazama video hii itakusaidia. Kwa hiyo tutaenda moja kwa moja, tutafungua project yetu hapa. Okay, ni kama hii hapa. Hapa tayari nimeshapiga mziki, kila kitu kimeshafanyika. Kwa hiyo mziki umeshafanywa mixing, umeshakuwa boosted. Hapa tunachoenda kufanya ni mixing kwenye vocal, kwa sababu vocal zetu ni dry kabisa. Kwa mfano tukija ukisikia labda hii, tu mute music kabisa, ukisikia humu vocal zetu ziko dry, umeona, yani ni kavu, hazijawekewa kitu chochote. Kwa hiyo tunaanza kufanya mixing wote kwa pamoja, lakini tayari nimeshafanya panning na balancing ya vocal zangu na groups nimeshafanya pia. Kama hujaelewa namna ya kufanya groups kwenye FL utafuatilia video zangu kadhaa nimesha zitupia humu kwenye channel hii.
Naomba siku ya leo nami nifunguliwe Baba, baraka nilizoandaliwa zifunguliwe Dadi. Nami leo na
So unaona vocal hata zenyewe bado ziko mbali, kwa sababu mimi huwaga na rekodi vocal, situmii wave kubwa sana kwenye kurekodi vocal. Kwa hiyo twende tuone tunafanyaje. Tayari tunakuja hapa kwenye mixer yetu ya mziki, tuseme ndo huku nimetumia contact kama hii, lakini mziki wetu ni tayari tumeshafanyia mixing. Kwa hiyo tutakuja kwenye vocal tayari hizi nimeshazisend kwenye group zake ni hizi huku, na nimesha side chain kabisa. Kwa hiyo sisi hapa tunachofanya ni kufanya mixing. Pitia video zangu utaona vitu kama hivi, nimeshafundisha namna ya kuside chain hivi na kuruti hizi insert zako kwenye magrupu. Kwa hiyo tutaanza kuweka delay hapa. Nitaweka delay, itakuja itachukua delay. Hakikisha una wave bundle yako ya 15, hata wave tu yoyote ambayo unaweza kufanyia mixing, lakini mimi nimetumia wave bundle 15. Hapa nitakuja nitatumia H delay, oh sorry, tuseme ni H delay, tutaweka H delay hapo. Nitatumia hii stereo maana nimerekodi mono. Hapa nitafunga huo mvumo au hiyo FM. Okay, nitakuja nitaweka hapa kiwango cha feedback nitaweka 2. Aha, kwenye dry weight nitaweka 4. Kwa hiyo fuatilia kwa hatua. Kwenye hapa high pass hapa nitakuja nitaweka maybe tuseme paka kwenye asilimia 40 hertz. Sawa. Na hapa napo kwenye low pass napo nitaweka tuseme ni kiwango cha 7, au unaweza kwa double click tu hapo kwenye hiyo knob yako ukaandika kiwango unachotaka, labda tuseme ni hivyo. Sawa. Kwa hiyo kwangu hapo inanitosha. Nitakuja nitaweka ping pong hapa. Sawa, tutaenda kwa haraka, alafu nitakuja nitazungusha tairi yangu. Unaweza kutumia arrow ambazo ziko kwenye keyboard au ukazungusha kwa kutumia mouse yako. Mimi nitaweka moja ya 2, au utakuwa unatumia arrow ya kwenye keyboard. Sawa. Kuna arrow zinakwenda juu, chini na kushoto, kulia. Kwa hiyo utatumia hizo au unaweza kutumia mouse, zote zinafaa. Kwenye delay inatosha. Nitakuja nitaweka reverb hapa. Pia kama hujaelewa namna ya kuweka hizo groups, pitia, kuna somo nimefundisha hivyo. Hapa nitakuja nitatumia preset ya large hall. Sawa, kwenye hii delay yangu nitatumia tu delay ambayo iko ndani ya FL. Sio delay, sorry, ni reverb. Okay, nitakuja nitashusha bass hapa, maana sihitaji bass kwenye reverb yangu. Pia damping nitaishusha kidogo, ile ambayo ina damp ile reverb kuisambaza. Alafu nitakuja kwenye tempo hapa, ita release kwenye tempo zangu, maana mziki nao una tempo yake, na ni nzuri beat yako unapotengeneza ukawa unajua tempo, ili ukitupia effect zako zinaenda na hesabu vizuri. Kuna nyimbo ukisikiliza kwa wenye masikio, kama hujaweka kwenye tempo, utaona tu zile reverb zako zina saundi tofauti kidogo, lakini kwa mwenye sikio. Hayo sasa tuachie wataalam. Nitakuja nitaongeza size hapa, alafu kwenye speed pia nitashusha kidogo hapa 20%. Utakuwa unaangalia tu huko pembeni kwenye nani yako, kwenye FL yako kama unatumia FL. Sawa, tulishafundishana namna ya kutumia reverb. Hapa inatosha. Nitakuja nitaweka, kuna kitu kinaitwa peak controller. Nitatumia peak controller ili kije kucontrol reverb yangu. Nitakuja nitapandisha hapa bass kidogo, alafu nitakuja hapa kwenye tensions au tension nitaipandisha hivi, alafu kwenye decay nitapandisha kidogo hivi. Huku napandisha, lakini naangalia asilimia zangu pale, peak zangu za hiyo decay. Sawa. Baada ya hapo naona inatosha, nitarudi tena kwenye reverb. Nitakuja kwenye hii weight hapa, nita right click, nitakuja kwenye link control, nitakuja kwenye none hapa, nitaweka peak control hii hapa, alafu nitakuja kwenye mapping hapa sasa, hiyo formula nitaweka invert, alafu nitaweka smooth. Sawa, nita accept hapa. Kwa hiyo tutaiacha hivyo. Baada ya hapo, huku nimeshaziruti kwenye kama ni delay bars imeenda kwenye, kama ni delay imeenda kwenye delay bars, alafu reverb imeenda kwenye reverb bars. Haya, kwenye magroup yetu haya ya waimbaji. Sasa nitatumia preset hapa, ila preset yenyewe nitakupitisha kwa haraka ili kuona vitu nilivyotumia. Utabonyeza hapa hapa right click, utakuja kwenye files. Nimeshatengeneza preset yangu, nitakuja kwenye Pro Mix hapa, Pro Mixing ndio niliyotengeneza, alafu nitaifungua hivyo, itakuja kama hivi kama unavyoiona huku. Kwa hiyo vitu nilivyoweka humu, nimetumia hii inaitwa Studio Rack kutoka kwenye Wave Bundle 15 kama unayo. Kwa hiyo vitu nilivyotumia ni hii C1 gate, sawa. Hii unaweza ukaikuta iko hivi. Kwa hiyo utarudisha hii mpaka hapa, maana kuna namna inakuwa inakata sauti, utaiacha hapo. Baada ya hapo nilikuja nikafanya nini, equalization kama hivi. Labda tuone na sound inavyokuwa ina sound kwa mwimbaji wetu hapa.
Ni muda mrefu.
Unaona hiyo imepokea na reverb. Ngoja tufunge hapa, nitakuja kuonesha namna ya kusendi hizo hapo.
Ni muda mrefu nimetembea jangwani.
Umeona kama imeboost vocal zetu. Nikaja nikaweka compressor ya namna hii, sawa. Unaona faida ya kuwa na tempo. Tempo inakuwa inasoma huku, inakuwa inasoma kwenye plug zako unazoweka. Kwa hiyo ni vizuri ukawa unajua tempo. Kwa hiyo compressor nimeweka hivyo, threshold nikaweka 30 22 point kama 9 hivi. Alafu kwenye out nikaweka 2.0. Kwenye hii kuna dry and wet. Wet nimeweka tu moja kwa moja yote. Alafu kwenye ratio nikaweka ya 4, ratio ya 4. Sawa, 4 point kama 50 hivi. Kwenye punch nikaweka kama 5, kwenye attack nikaweka moja kama point 93 hivi.
Ya compressor tunajua matumizi yake, tumeshafundishana hapo na kuonesha tu chain yangu niliyotumia ili nayo utumie kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo hapa nikaja nikatumia tena equalizing au equalizer ya hivi. Sawa. Hapa nikapunguza hii unaweza ukaikuta hivi, lakini nimeipunguza ili nipate matokeo mazuri hapo. Tuseme unaweza kwa double click ukaweka 0 hapo. Ila ukipandisha hivi hizi high zinakuwa kubwa sana. Nikakata low ya kati, lakini nimeacha pia low ya mid. Sawa. Kama kawaida unakata tu kama tunavyoelewa matumizi ya equalizer. Hapo nimetumia kama equalizer mbili ili kupata matokeo mazuri. De-esser nikaweka 50 kutokana na mic yako, sije ukakariri kutokana na mic yako. Hii inasaidia kukata zile S kali ambazo zinakuwa zinachoma kwenye masikio, sawa, na consonant zinginezo ambazo ni kali. Nikaweka hiyo de-esser, nikaja huku nikaweka reverb fulani, lakini ikawa iko kwa mbali, sawa, iko hivi. Unaweza ukaiminimize tu ikawa ndogo. Kwa hiyo kuna damping yangu nikaweka hivi. Unaweza ukaendelea kuiseti hii, lakini mimi nilipenda iwe hapo. Aha, reverb yangu pia nikaiacha hapo, lakini unaweza ukaendelea kukata hizi, kuna kukata hiyo low nani reverb isiende kwenye low sana, sawa, lakini nimekata kiwango cha 80 hapo. Aha, EQ hapa, EQ ya reverb nimeweka hapo. Pia unaweza ukapandisha, lakini ukisikiliza vocal yako, sawa. Lakini mimi nimependa hiyo kwenye frequency kwenye F4 hapo, frequency zangu zisomee hapo, lakini kwenye gain ni 3.7. Nikaenda vizuri, ila usikariri. Nikaja nikaweka fresh air kwa ajili ya kupata high nzuri na mid nzuri kwa mwimbaji. Kwa hiyo chain yangu ikawa iko hivyo. Huku nikaja nikaweka shuffle, lakini kwa solo huyo hapa sasa au leader nitamrudisha hapa ili awe na sound katikati. Ukimsambaza sana, ikifika maeneo ya zile backup anakuwa hasaundi vizuri, lakini nitakiwa akae katikati, usimtawanye sana huyu solo hivi. Japo wengine wanasema ni kujaza, lakini utamjaza kwenye hizo frequency za kutumia nini equalizer, sawa, ila nitamweka hapa katikati ili awe na saundi vizuri. Kwa hiyo cheni yangu ikawa imeisha hivyo kwa kutumia Studio Rack Stereo. Hii hapa utasearch tu kwenye search bar yako ya kupata hizo effect. Pia nikaja nikaongeza dehazer hapa kwa ajili ya mwimbaji wangu, kwa sababu alikuwa na S kali sana mdomoni, kwa hiyo nikaweka hivyo. Baada ya hapo utakuja utatafuta kuna kitu kinaitwa Fruit Sender hichi. Utakuja hapa, utakuja kwenye slot zako utakitafuta Fruit Sender, ni hii hapa. Kwa hiyo utaibonyeza, tuseme tubonyeze hapa, alafu ukishaibonyeza hivyo utakuja utaibonyeza hapa, utakuja utasendi. Ya kwanza ni reverb, kwa maana hiyo reverb itakuwa inapokea hapo. Alafu kuna hii delay, njia ni hiyo hiyo tu, utakuja utatafuta send hii hapa, send fruit send, alafu utakuja utasema, utaibonyeza hapa, alafu utakuja hapa uta accept delay. Kwa hiyo ukimsikia mwimbaji wako anakuwa anaimba hivi,
Ni muda mrefu,
umeona eh?
ni muda mrefu nimetembea jangwani pasipo kuziona.
Sawa, umeona kunakuwa na kitu kama hicho, kunakuwa na kitu kama hicho. Ngoja tuongeze reverb kidogo. Kwa hiyo reverb yako itakuwa una control kwa kutumia hii,
Ni muda
sawa. Japo hapo reverb bado haijaitika. Ngoja tuje kwenye group hapa, tutakuja kwenye send hapa, tutasendi reverb, alafu hapa tutasendi delay.
Ni muda mrefu.
Umeona reverb yako inakuwa iko hivyo, Ila utakuwa unapunguza kwa kupitia hii pitch controller sasa.
Ni muda mrefu nimetembea jangwani pasipo kuziona baraka zako Mungu.
Umeona eh? Kwa hiyo utacheza nayo hadi hatimaye utapata matokeo mazuri.
Ni muda mrefu nimetembea jangwani.
Kwa hiyo matokeo unakuwa unapata kama hivyo. Baada ya hapo, hii preset yetu sasa tutaweka kwenye magrupu yote. Sawa. Unakuwa tayari umeshatengeneza preset. Hii nayo nilishafundisha namna ya kutengeneza preset yako, sawa. Ni kwamba utaweka cheni hapo, alafu utakuja hapa tuseme kwenye files, alafu utasave hapa. Kwa mfano unakuja una save hapa, minta overwrite kwa sababu ndio hiyo hiyo inaitumia, lakini utaandika jina hapo unalotaka wewe mwenyewe, utasave kama hivyo. Ukisha save hivyo, ina maana unakuwa unaitupia tu humu kama preset. Sawa, ukija tena hapa unatupia moja kwa moja, unafungua tu na right click, unakuja unatupia kama ni ProMix umeandika hivyo. Unakuja tena kwenye hii inayofuata, unakuja unatupia hivyo. Ni kazi rahisi tu, inakuwa ni simple, japo sio rahisi, lakini ni rahisi endapo unakuwa umeshazoea. Kwa hiyo tukija tukisikia na vocal zetu nyingine hizi back vocal.
Naomba siku ya leo nami nifunguliwe Baba, baraka zangu, baraka nilizoandaliwa zifunguliwe Dadi, nami leo naomba.
Umeona matokeo yetu yanakuwa yako hivyo. Hebu tukifungua na muziki wetu tunapata nini hapo?
Naomba siku ya leo nami nifunguliwe Baba, baraka zangu, baraka nilizoandaliwa zifunguliwe Dadi, nami leo naomba siku ya leo nami nifunguliwe Baba, baraka zangu, baraka nilizoandaliwa zifunguliwe Dadi. Utajiri na heshima vyote ni vyako, nikulipe nini ewe Mungu wangu, hata navyokutolea vyote ni mali yako, hata kama nikiwa na magari, hata kama nikiwa na majumba,
Yote mali yako, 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 mali yako, yote mali yako.
Unasema Mungu amtegemeaye mwanadamu huyo atakuwa amelaaniwa. Nami nakutumaini ewe Mungu, mtetezi wa wanyonge, Mungu mwenye nguvu.
Kwa hiyo unakuwa umepata kitu kizuri heavy, mtu anasikiliza ni safi, hata wewe mwenyewe ukisikia hapo ni kitu kina sound vizuri, sawa. Kwa hiyo inakuwa iko hivyo. Ukisha arrange muziki wako balance vizuri, tuliza sikio vizuri.
Machoni pa watesi wangu Mungu watashangaa ukinibariki, watashangaa ukiniheshimisha, watashangaa ukiniinua wewe Mungu. Na imani unanitetea ewe Mungu, kuna mengine siyaoni kwa macho ya nyama, lakini ewe Mungu unanitetea Baba yangu, maana umeniahidi baraka toka tumboni mwa mama yangu.
Kwa hiyo unapata saundi nzuri kabisa, saundi nzuri kabisa kwa kupitia njia hiyo hapo. Tuliza akili, tuliza kichwa. Mixing inahitaji utulivu. Yeah, inahitaji utulivu.
Ni muda mrefu nimetembea jangwani pasipo kuziona baraka zako Mungu. Nimekuwa kwenye jangwa la umasikini, nimechoka Mungu wangu, Nimekuwa kwenye jangwa na kuonewa, nimechoka Mungu wangu. Kama kusali ninasali na kufunga ninafunga, hata sadaka ninatoa ili nibarikiwe zaidi. Naomba siku ya leo nami nifunguliwe Baba, baraka nilizoandaliwa zifunguliwe Dadi. Oh, naomba
Naomba siku ya leo nami nifunguliwe Baba,
baraka zangu,
baraka nilizoandaliwa zifunguliwe Dadi.
Nami leo
Naomba siku ya leo nami nifunguliwe Baba,
baraka zangu,
baraka nilizoandaliwa zifunguliwe Dadi.
Utajiri na heshima vyote ni vyako, nikulipe nini?
Yote mali yako, yote mali yako, Yote mali yako,
Ewe Mungu wangu, hata navyokutolea yote ni mali yako, hata kama nikiwa na magari, hata kama nikiwa na majumba
yote mali yako, yote mali yako, yote mali yako, mali yako, yote mali yako.
Bwana, asante kwa kutazama. Hivi ndivyo nilivyofanya na kupata matokeo ya mixing hivyo, japo nitaendelea kukaa nayo vizuri na kufanya mastering vizuri, yep, ili nipate matokeo mazuri. Ndugu yangu, ndivyo inavyotakikana au ndivyo inavyotakiwa.
Ni muda mrefu nimetembea jangwani pasipo kuziona baraka zako Mungu.
Yep, kama ni mara yako ya kwanza kukutana na channel hii, subscribe, like, comment, share na upate material mengine. Pia tuna magrupu kwenye WhatsApp huko, tuko akina Daizo, magrupu kibao, umoja wa maproducer. Unaweza ukaja kwenye WhatsApp zetu ukatutembelea ili kujoin na wewe kupata maarifa kama haya. Pamoja sana nikushukuru, siku njema, majukumu mema, asante.